Vijana wenzangu, serikali inatambua wazi kuwa mafanikio ya jitihada hizi hayawezi kupatikana kikamilifu bila kuwepo kwa jukwaa rasmi ambalo ni shirikishi, lakini pia jukwaa ambalo sio tukio, litakuwa ni endelevu, litakalowezesha vijana wenyewe kutoa maoni yao, mawazo yao na ushauri wao kuhusiana na masuala yanayowahusu moja kwa moja. Ni kwa msingi huo ndipo serikali imeamua kuanzisha jukwaa la vijana, Vijana Platform. Jukwaa hili ni nafasi mpya na ya kimkakati inawaweka vijana katikati ya mjadala wa maendeleo yao wenyewe. Kupitia Vijana Platform, vijana wanapewa nafasi ya kusikika, kushiriki na kuchangia moja kwa moja katika kujadili masuala ya ustawi wao, maendeleo ya kijamii na kiuchumi, pamoja na mustakabali wa taifa letu. Vijana Platform sio tukio la siku moja wala sio jukwaa la kusikiliza hotuba pekee. Ni nafasi ya kudumu ya mazungumzo ya kweli kati ya serikali na vijana ili waweze kusema wanachopitia, wanachokihitaji na wanachotamani kwa maisha yao na kwa taifa lao. Kupitia jukwaa hili, serikali inataka kusikia sauti ya vijana moja kwa moja, kwa uwazi na bila vizuizi, ili mawazo yao yaweze kuwa sehemu ya maamuzi yanayofanyika kuhusiana na maendeleo ya vijana katika nchi yetu. Kupitia Vijana Platform, vijana mtapata nafasi ya kuchangia maoni, kutoa mapendekezo na kushiriki katika kujadili masuala yanayowagusa ikiwemo ajira, biashara, elimu, afya, ubunifu, teknolojia na maisha ya kijamii kwa ujumla. Vile vile, vijana mtapata fursa ya kubaini na kujadili fursa zilizopo katika maeneo mbalimbali ya taifa letu ikiwemo fursa za kiuchumi, kijamii, kibunifu ambazo mara nyingi hazitambuliki au hazitumiwi kikamilifu na kwa muda mrefu zimekuwa zikiwafikia vijana wachache. Jukwaa hili linawezesha vijana kushirikishana uzoefu pia, kujifunza kutoka kwa wenzao na kujenga mtazamo chanya kuhusu namna ya kutumia rasilimali, maarifa na teknolojia zilizopo kwa ajili ya kujikwamua kiuchumi na kuchangia maendeleo ya jamii. Serikali kwa upande wake inalenga kutumia maoni hayo kuboresha sera, mipango na programu tunazozifanya ili ziwe karibu zaidi na uhalisia wa maisha ya vijana wa leo.